Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana pia na visivyoonekana liinuliwe na kutukuzwa. Na ukiwa unajua inamstahiki apewe sifa yeye aliyekufinyanga kwa mavumbi ya ardhi akakupulizia pumzi ya uhai ukapata kuwa nafsi hai. Ninamwelezea Bwana wetu Yesu Kristo aliyeacha enzi na mamlaka akashuka kwetu sisi wanadamu ili aweze kutuokoa. Hivyo kuna sifa nyingi anastahili mwanaume Yesu kulingana na kujitoa kwake kwa ajili ya nafsi za wengine, hivyo anastahili sifa moja kwa moja. Ukiwa kama mtu wa Mungu ambaye Mungu anapendezwa nawe ili uweze kupata habari hii, kama alivyomwambia ewe Danieli, mtu upendwaye, tazama ametuma malaika ili apate kukupa akili upate ufahamu. Kwa hiyo moja kwa moja ikiwa unapata jumbe hizi, basi ujue ni moja ya mtu unayependwa na Mungu na anakupenda, ili upate ufahamu wa kutambua yapi ambayo yanajiri katika mataifa duniani kote. Niweze kuomba. Baba, ninakushukuru kwa neema na kibali ulichonipatia ili kuweza kufikisha jumbe zako mbalimbali ambazo umezitia ndani mwangu. Asante Roho mafuta ambaye utaweza kuwashuhudia wale watazamaji ambao ni wasikilizaji, na hawatakuwa tu wasikilizaji bali watakuwa watendaji wa kile ambacho watakisikiliza na watakifahamu na kukijua siku ya leo. Ninaomba ukatumie kinywa hichi, ukatumie sauti hii, ukawe mfundishaji wa Roho Mtakatifu, maana mimi sijui kufundisha kama wewe unavyofundisha, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo ni mwepesi. Na kama yale mafuta yanavyokaa ndani yenu na kuwafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli na wala si uongo, na kama yanavyowafundisha kaeni ndani yake. Na kuomba Roho Mtakatifu ukapate kukaa ndani na ukapate kuwasaidia na wale ambao wanaweza wakawa wapingaji wa kile ambacho utakuwa unawafundisha. Ninaomba ukawasaidie wakaweze kulipokea kwa moyo wao na kwa akili zao na fahamu zao, na kuweza kulitendea kazi lile watakalofikishiwa kwa siku ya leo. Amen. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ikiwa ninakwambia ni sauti ya mtu aliye nyikani, ikiwa ninamaanisha ya kwamba majira kama haya kuna hali ya sintofahamu nyingi zinazopelekea watu mbalimbali kujikuta katika malio, katika vilio, katika maombolezo na katika hali ya maumivu kutokana na misukosuko inayoikabili dunia kwa sasa. Hivyo ninavyokuambia ni sauti ya mtu aliaye, tukitakiwa kuitengeneza njia ya kila ambaye ameiacha njia ya Mungu, tukinyoosha pale ambapo ulipindishwa usipate kujua kweli, na pale ambapo kuna bonde kuhakikisha unajaza mafuta, unajaza neno la Mungu, ili pale palipoinuka pashushwe na pale palipoparuzwa pasawazishwe. Mungu akubariki wewe ambao umekuwa mara nyingi ukinifuatilia kupitia madhabahu hii ambayo iko ndani ya YouTube na chaneli yangu inaitwa Yerusalemu TV.
Moja kwa moja tuende kwenye kichwa husika cha somo la leo ambacho nimeweza kupewa na Mungu nikiongozwa na msaidizi wangu Roho Mtakatifu kama ilivyoandikwa. Vita katika mataifa makubwa ambayo hivi sasa vinarindima ni utimilifu wa malaika wa baragumu ya pili. Kwa vita ambavyo unavisikia vinaendelea sasa katika mataifa, tena naongelea mataifa makubwa yenye silaha kubwa kali za moto. Zimesikika risasi na mabomu na ndege zisizokuwa na rubani zikiweza kuharibu miundombinu na kupelekea maafa makubwa katika mataifa hayo. Lakini tambua ya kwamba yupo malaika ambao amepewa agizo, na huyu ni malaika ni sehemu ya wale malaika saba waliopewa baragumu saba ili wazipige tayari. Na hawa malaika saba waliopewa kupiga baragumu wamefanya ili wazipige ili yatokee mambo ambayo kwenye masikio yako utasikia kuwasha na macho yako utatoka machozi. Lakini yote yaliandikwa ili yatimilizwe kwa wakati na majira yaliyoamriwa, kama ilivyoandikwa kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme wa Mungu kinavyoelezea kwamba huyu malaika wa pili katika wale saba ambaye amepiga baragumu, na hapa naelezea utimilifu nikiwa namaanisha ya kwamba kwa habari ya maelekezo ya malaika saba nimeshawahi kufundisha, imepita miaka kadhaa sasa ndani ya hii chaneli yangu ya Yerusalemu TV. Hivyo leo Bwana ametaka ni wakumbushe kwamba vita katika mataifa makubwa ni utimilifu wa kwamba watu wakiwa wanaona ni ghafla, sio ghafla. Katika ulimwengu wa roho na katika mambo ya roho tayari wapo malaika ambao walitekeleza wajibu wao kupiga baragumu. Nikiwa namaanisha baragumu ni kama kutoa taarifa, au tunaposema taarifa manake ni kama Waswahili wanavyosema la mgambo likilia basi mjue kuna jambo. Kwa katika macho ya nyama yamkini hujasikia baragumu, lakini katika macho ya roho, walio katika roho, Mungu aliweza kuwasikizisha baragumu za malaika hawa ambao walizipiga tayari ili likamilishwe neno la Mungu la kuwako kwa vita na matetesi ya vita katika mataifa makubwa, nikiwa naweza kusema na hata mataifa madogo. Lakini leo tunazungumzia kwanza haya mataifa makubwa. Nikaona katika kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana 8 mstari wa 8 inasema, malaika wa pili akapiga baragumu. Malaika wa pili akapiga baragumu. Ni sawa na malaika huyu apige mbiu, atoe taarifa, atoe tangazo. Na unaambiwa alipopiga baragumu Na kitu mfano ni kitu, lakini pia kinaelezewa ni mfano wa mlima mkubwa uwakao moto. Kwa alipopiga baragumu na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto. Yesu Kristo alikuwa akifundisha wanafunzi wake kwa mifano, akiwaambia, tazama mpanzi alikwenda kupanda, lakini akiwa anamaanisha mbegu inayoenda kupandwa na mpanzi ni neno la Mungu. Kwa anapozungumzia milima, haongelei milima ambayo imezunguka tu maisha yako katika nchi yako, bali anatolea mfano wa hiyo milima ni mfano wa nchi zilizoinuka kiuchumi. Ni nchi ambazo zina silaha kubwa za maangamizo. Kwa hiyo hapa tunaona Biblia ikiwa inaeleza kwamba na huyu malaika alipopiga baragumu na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto. Sasa hivi hayo mataifa makubwa kuna moto, yaani kuna fuka, kuna waka. Hayo mataifa makubwa yanakabiliana wao wenyewe kwa wenyewe ili kutimiza kitabu kitakatifu cha sheria ya neno la Mungu cha Isaya 19 mstari wa 2. Nasema, nami nitawaamsha hao wa Misri juu ya Misri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji, ufalme juu ya ufalme. Na hapa anasema mstari wa 4, nami nitatoa Misri na niwatie mikononi mwa mfalme mkali. Tunavyoona namna ambavyo aliyeanza kuishambulia Iran, tunaona ni Marekani, kwamba kuna namna ambavyo Mungu anamaanisha kwamba kuna namna ambavyo hiyo Irani iko mkononi mwake rais wa Marekani kuitendea anavyotaka, maana aliyeanza ni Rais Trump. Na hapa tunaona sema malaika huyu wa pili akapiga baragumu na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto. Maanake hayo mataifa makubwa sasa hivi kuna moto. Maanake hata vifaa wanavyovitumia kama mabomu, risasi, ndege zisizokuwa na rubani, maanake kinachotoka ni moto. Zile risasi hazitoi maji. Kinachotoka ndani ya mabomu ni moto. Kinachotoka ndani ya zile ndege zisizokuwa na rubani ni moto. Kwa hiyo huko kwenye mataifa makubwa kuna moto unawaka. Na huo moto sasa ambao ndio risasi na mabomu, unaona hapa anasema kikatupwa, kikatupwa katika bahari, kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Watu wanafikiri kwamba je, kwani mapigano haya wanaishambulia bahari au wanashambuliwa watu? Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utaona jinsi maandiko yanavyoeleza ya kwamba tazama na yule mwanamke aliyeketi juu ya maji mengi. Maana nini? Maji mengi, maana mahali penye watu. Maana maji yanasimamia pia maneno, na ndani ya watu huwa kunatoka maneno. Hata chochote kinachofanyika, hata mipango ya vita ni maneno yameanza, ni maongezi yameanza, ni mazungumzo na mengine ya kufikiwa mwafaka, kwa kupelekea katika hiyo bahari ambayo namaanisha ni mataifa yanayofananishwa na bahari inavyochukua kila aina ya uchafu, au bahari ambayo inatoa, inapitisha au kutoa, iwe ni samaki wa kila namna, ama ni bahari, ni mataifa ambayo yanafananishwa na namna ambavyo pia inatoa mafuta pale, yamkini inatoa diesel, inatoa petroli, hata samaki, hata bahari huwa inatoa vitu, inatoa vitu. Kwa ni mataifa yanayotoa, ni mataifa yanayopelekea mataifa yasiyokuwa na mafuta wanatoa mafuta. Ni mfano wa kitu kama hicho. Lakini leo tunaona theluthi ya hiyo bahari, theluthi ya hizo nchi zinazotoa leo ni damu. Leo kinachopatikana katika hayo mataifa, maanake theluthi yao wako katika hali ya umwagaji damu wa kiwango kikubwa sana. Na ule mstari wa 9 unasema wakafa theluthi ya viumbe. Maanake hata binadamu nao ni viumbe. Tunaona hapo Iran, tunaona hapo Marekani, tunaona hapo Israeli, ambapo ndo wanakabiliana. Tunaona theluthi ya viumbe vilivyomo katika hayo mataifa vyenye uhai vikafanyaje? Vikaharibiwa, na theluthi za merikebu zikaharibiwa. Kwa hiyo tunaona hali ambazo zinakabili hata hizo merikebu na vivuko vimeweza kudhibitiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa uthibitisho wa kifungu hichi kitakatifu cha Yeremia, Kitabu kitakatifu cha Yeremia 47, nikiangalia Yeremia, kumradhi, ni Yeremia 51 na ile aya ya 33 inasema, navyo vivuko vimeshambuliwa, nayo makangaa wameyatia moto, nao watu wa vita wameingiwa na hofu. Kuna merikebu nazo ziko katika uharibifu mbaya. Kuna meli zilizoshehena mafuta nazo zinashambuliwa kutokea kwenye vivuko vya bahari, na wengine kudhibiti bahari hizo zisitoe mafuta. Hivyo mataifa yanayotegemea mafuta kwenye mataifa hayo makubwa yapo katika hali ya huzuni, majonzi. Kwa hiyo tukisema ni wakati wa lile neno lililonenwa na nabii Isaya katika Isaya 60 ikisema, tazama na giza kuu litafunika dunia na kabila za watu. Kwa giza kuu limefunika kabila, maana kila kitu kitapanda bei. Uendeshaji wa maisha katika mataifa yanayoendelea yanaenda kwa ugumu na uchumi kushuka vibaya kwa sababu ya hali ya vita na matetesi ya vita yanayokabili mataifa hayo ambayo yana sifa mbalimbali za kutoa mafuta, za vyombo vya silaha za nyuklia, mabomu. Lakini huku maelekezo yanaeleza katika Yeremia 51 Maanake hata ikiwa silaha hizo zinatumika, mwingine anasema je, kutumika kwa silaha hizi kumwangamiza mwanadamu kunakuwa na faida gani? Nao walizitengeneza kwa ajili ya wanadamu, lakini nani aliyewapa uwezo kama sio Mungu? Na Mungu anawaamuru wazitumie kwa wakati ulioamriwa, kwa kuona utekelezaji wa huyu malaika wa pili aliyepiga baragumu. Na ikisema katika Yeremia 51:11, inueni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu, Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Medi, kwa sababu shauri lake li juu ya Babeli, auangamize huo mji mkuu. Tunaona kama vita vinavyofanyika, tunaona sasa hivi wanashambulia pia mji mkuu wa Iran, na wao wanarudisha malipizi kwa sema uangamize, maana ni kisasi cha Bwana, ni kisasi kwa ajili ya hekalu lake. Na huku tukiona wakiwa wanafanya masaidizano, Israeli wakiwa wanasaidiana na wanajeshi wa Marekani. Hichi ndicho kinachoikabili dunia. Huyu aliyeiumba dunia kwa uweza wake na akauthibitisha, ametoa sauti yake kama mshindo wa maji. Kila mtu amejikuta anafadhaika, na watu waliokuwa wanaziona hizo nchi kama Mungu, manake kitu chochote unapokipa kipaumbele manake ni sanamu, manake ni Mungu wako. Kwa wameharibiwa, mfano wa sanamu ambazo tunaziona zinavyovunjika, zilizojengwa kwenye miji, kwenye viplefti, barabara, katikati ya barabara za miji. Lakini yote ni mazungumzo, yote ni lugha kwamba miji hii mikubwa itaangushwa, theluthi ya miji hiyo itakuwa magofu, na wanadamu walioandikiwa kufa kwa upanga wa vita watakufa kwa vita, kama ilivyoandikwa katika Yeremia 15 mstari wa 2. Walioandikiwa kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, walioandikiwa kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, kutekwa nyara watakuwa mateka. Na Mungu ataamrisha namna nne: mbwa wararue, ndege wa angani wale na kuangamiza. Kwa watu unaona wanaoangamiza wanafananishwa na wanyama wakali wanaorarua, wanaoteketeza. Na kwa kupitia malaika huyu kupiga baragumu, nikiwa naelekea kuhitimisha, kupitia malaika huyu kupiga baragumu, maandiko matakatifu yananitaka hata mimi niliyefunuliwa ujumbe huu nitangaze habari hizi, nitangaze kwamba huyu malaika ametekeleza wajibu wake katika roho. Mimi nakuletea yaliyo katika roho mwilini kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha Yeremia 50. Yeremia 50 na ule mstari wa 2 na wa 3 inasema, tangazeni katika mataifa. Kweli ni tangazo katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera, hubirini msifiche, hubirini kwamba msifiche, ya hubirini, semeni Babeli umetwaliwa. Maana hayo mataifa wengine wamefanyika kuwa sehemu ya kutumikia Mungu, kumtumikia Mungu, wamefanyika kuwa chombo kama Trump kumtumikia Mungu, wala si kwa wazo lake mwenyewe analodhani kwamba ni wazo lake.
Ni ili Babeli itwaliwe. Manake kuna vitu vitatwaliwa kwenye hili taifa la Israel la Iran, kumradhi. Kuna vitu vitatwaliwa. Kwa maana utaona wengi wanaweza kuzungumza na kusema yamkini atakuwa anataka mafuta ya taifa hilo, vitatwaliwa. Beli itafedheheka, na huku watajikuta wako kwenye mafedheheko kulingana na kile kitakachofanyika. Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa. Manake watu tayari wanaiona mji huo au yule ambaye ni mfalme wa Iran. Manake wengine wamejikuta wakilia, wakiomboleza kwa kilio kikubwa sana, kuona kana kwamba kwa nini afe, ilihali hata Yesu Kristo mwenyewe alikufa ikiwa ni mwana wa Mungu, na alipoweza kushinda akapewa jina lililokirimiwa jina majina yote, na kupitia kupewa jina hilo tunaona hapa anasema sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyao vimefadhaika. Manake watu waliokuwa wanafanya kama ndio nchi ya pekee inayozalisha, iliyo na vifaa vya mabomu, iliyo na uwezo wa kutengeneza silaha za vita au silaha kubwa, watafedheheka. Maanake pamoja na silaha zao hawataweza kushinda vita na Israeli. Maanake hivi vita vimewekwa kimkakati ili Mungu atakaswe, Mungu wa Israeli ajulikane, Mungu wa Israeli afahamike. Kwa tunaona anasema na sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimekaa katika mafadhaiko. Wale waliokuwa wakiona kama, manake kitu chochote unachokipa kipaumbele ni kinyago chako, ni sanamu yako. Kwa ni mataifa ambayo yamepewa sana kipaumbele, lakini wale wanaovipa vipaumbele mataifa hayo kwamba ni mataifa makubwa na kila kitu, wanakuwa katika hali ya mafedheheko, kwamba tumefadhaika kwa kutokana na vita hivi, tumekuwa katika hali ya majonzi makubwa, kwa maana vitu vinapanda bei, bandari zinazopitisha mafuta katika kuja kwenye mataifa ya mashariki, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Na huku anasema maana toka kaskazini, Yeremia 50 mstari wa 3, maana toka kaskazini taifa linakuja juu yake. Maana toka kaskazini taifa linakuja juu ya mataifa hiyo, wala hapana mtu atakayekaa humo. Maanake kuna watu wanaambiwa tokeni, hakuna mtu atakayekaa humo. Hata rais Marekani unaona anatoa angalizo, taarifa kwamba ukiwa huko Iran tulia ndani, tulia huko, akiwa anasema wala hapana mtu atakayekaa humo, wamekimbia, wamekwenda zao, wanadamu hata na mnyama aliye katika nchi hiyo. Na mstari wa 4 unasemaje? Na katika siku hizo na wakati huu, asema Bwana, wana wa Israeli nao watakuja wao na wana wao na Yuda pamoja, wataendelea njiani mwao wakilia, nao watamtafuta Bwana Mungu wao. Watauliza habari za Sayuni, na nyuso zao zitaelekea huko, wakisema, njooni ninyi mjiunge na Bwana kwa agano la milele ambalo halitasahaulika. Maana Mungu atakapofikia hatua awashindie, wataona hakika huyu ndio Mungu anayestahili kuabudiwa. Wakiwa katika magumu, huwa watu ndio wanamtafuta Mungu. Watu wakiwa katika majonzi, huwa ndio wanasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu pale anapoona ugumu wa moyo hata wa taifa lake Israeli. Anaruhusu adha kama hizi zinaikabili nchi kama Israel na mataifa ya jirani. Na wengi wanajiuliza kwa nini pia Iran inapiga pia mataifa ya jirani Waarabu. Wanatimiza tu maandiko katika kitabu cha Yeremia, Isaya 19 mstari wa 2, nitawaamsha Wamisri nao watapigana, kila mtu na ndugu yake, kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji. Watu wakiwa nadhani tu kwamba ni kwa sababu kuna ubalozi wa Marekani kwenye hao mataifa yaliyoko pembezoni mwa Iran, lakini kumbe ni wanatimiza maandiko, kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hata hao Waislamu nao wanawaza kwa nini tena inatokea taifa la Iran linapiga tena ubalozi wa Marekani katika taifa. Ina maana ikiwa kuna Waarabu nao wanaweza wakaingia huko huko katika hali ya kutana na mabomu au na kupoteza maisha, lakini wanaokuwa wamewampiga naye Iran. Soma maandiko pia, nikiwa naenda kuhitimisha, tuone tena katika Isaya 46 inavyotaka watu waone kwamba Isaya 46 mstari wa kwanza anasema Beli anaanguka chini, Nebo anainama. Maanake hayo mataifa yanaanguka, Nebo inainamishwa, sanamu zao ziko juu ya wanyama na juu ya ng'ombe. Vitu vile mlivyokuwa mkivichukua huku na huku vimekuwa mzigo mzito wa kuwalemea wanyama, wa kumlemea mnyama aliyechoka. Wamejiinamisha, wameinama pamoja, hawakuweza kuutua mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa. Hichi ndicho kinachotokea, kwamba hata mizigo hiyo ambao walionayo wanaichukua umewalemea. Maanake unakuta vita hivi pia vinapelekea kuwalemea, kuwa katika hali ya uzito wa vita wanaokabiliana navyo. Nikiwa naona pia katika Isaya 13 wakiwa wanatimiza maandiko ya utimilifu wa malaika aliyepiga baragumu. Isaya 13 mstari wa 2 nasemaje? Haya, juu ya mlima usio na miti inueni bendera, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono, kwamba waingie katika malango ya wakuu. Kwamba vita hivi vinapiga mpaka kwenye malango ya wakuu wa hayo mataifa kama tulivyoona Iran. Na hapa naendelea kusema, mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu. Mungu anasema mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu nilioweka wakfu kwangu, naam, watu wangu walio hodari kwa ajili ya hasira yangu, watu wenye kutakabari, kelele mlimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za falme, kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Bwana anapanga majeshi kwa vita. Mungu ndo anawapanga kwa ajili ya vita. Ukiwa unaona wakiwa katika hayo mazoezi, yeye mwenyewe ndo anawapanga kwa ajili ya kukabiliana na mataifa ambao ni sawa na mfano wa mlima mkubwa ambao sasa hivi ni moto kunawaka. Tena akisema mstari wa 5, Isaya 13:5, watu waliotoka katika nchi iliyo mbali, tokea upande wa mwisho wa mbingu, naam, Bwana ana silaha za ghadhabu yake ili aangamize nchi yote. Pigeni kelele za hofu. Mstari wa 6, tasoma mpaka ile aya ya 18, nitakamilisha somo hili. Pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana hii karibu, itanyesha kama maangamivu yatokaye kwake Mungu Mwenyezi. Kwamba hizo silaha zinanyesha. Utasikia mtu anasema vita vinavyoendelea Ukraine au Iran au Palestina ama Israel ni kama mvua, na hapa inaeleza kwamba itanyesha kama maangamizi yatokao kwa Mungu Mwenyezi, yatokao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka. Ndivyo inavyoendelea duniani.
Nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu, watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa, watakodoleana macho, nyuso zao zitakuwa nyuso za moto. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali. Somo hili nilishaielezea kwenye mtandao wa kijamii. Inasema, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili aifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu na kuharibu watu wakao na kuharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru. Maanake hao mataifa yanayotoa nuru yana mwangaza kwa mataifa ambayo hayawezi kuendesha nchi zao au kusafirisha bidhaa zao bila kupata mafuta huko. Anasema jua hilo limetiwa giza, mwezi nao umeacha kutoa nuru yake ili usiangaze. Mstari wa 11 anasema nami nitaadhibu ulimwengu. Mungu anasema ataadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao, nami nitaikomesha fahari zao wenye kiburi. Au mataifa pia na kiburi ya Mungu anaiangamiza na kukomesha fahari yao. Anasema nitaangusha chini majivuno yao walio wakali. Maana wana majivuno kwamba tutahakikisha tumeifuta Israeli. Hakuna mtu anaweza kuifuta Israeli. Soma vizuri vifungu vitakatifu vya Biblia, soma vizuri maandiko matakatifu. Mungu mwenyewe atapigana, na anasema nitawafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Kwa hiyo nitazitetemesha mbingu na dunia itatikiswa itoke katika mahali pake. Maana dunia inatikiswa kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana wa majeshi, kwa sababu ya siku ya hasira yake kali. Basi itakuwa kama vile paa aliyetishwa na kama kondoo asio na mtu wa kuwakusanya. Kila mtu atageukia watu wake, nao watakimbia, kila mtu aende nchi yake mwenyewe. Maana hakuna anaweza kusimama. Kila mtu atakayeonekana atatumbuliwa, na kila mtu atakayepatikana ataanguka kwa upanga. Na watoto wachanga watavunjwa vunjwa mbele ya macho yao, na nyumba zao zitatekwa nyara. Tunaona Irani wameweza kuonyesha watoto wanazikwa kwa pamoja na wake zao nao watatendwa jeuri. Mstari wa 17, tazama nitawaamsha Wamedi juu yao, ambao hawataona kuwa fedha pia ni kitu, wala hawatafurahia dhahabu, na nyuta zao zitawaangusha vijana, wala hawatahurumia mazao ya tumbo, jicho lao halitawahurumia watoto. Ndivyo ambavyo inavyoendelea sasa. Kwa ni simanzi na majonzi kwa mataifa hayo, na kupitia hayo tumeona wakimuombolezea mfalme wao, mfano wa namna ambavyo neno linasema muombolezee mfalme wa Tiro, ambao tunaona huyo mfalme wa Irani namna wanavyokusanyika kumfanyia maombolezo makuu. Na hili vazi la gunia limebeba ujumbe wa mataifa yatakavyojikuta yakiwajibika kutoa machozi na hali ya huzuni kubwa, nikiwa nakamilisha kwa kuona Ezekia inavyoonyesha kwamba mataifa hayo wanaomboleza. Ezekieli 27 mstari wa 31, nao watajifanya kuwa na upaa kwa ajili yako na kujifunga nguo za magunia viunoni, nao watakulilia kwa uchungu wa roho, kwa maombolezo ya uchungu, na katika kulia kwao watakufanyia maombolezo na kukuombolezea wakisema, ni nani aliye kama Tiro? Maana ni nani aliyekuwa kama mfalme wao wa Tiro? Maanake alikuwa mfalme hapo hapo ni kiongozi wa dini, kama yeye aliyenyamazishwa kati ya bahari, maanake amenyamazishwa kati ya hilo taifa, bidhaa zao. Ninaomba niishie hapa kwamba Na katika kulia kwao watamfanyia maombolezo na kuomboleza wakisema, ni nani aliye kama Tiro? Asomaye na afahamu neno hili ambalo nimeambiwa nihubiri na kuyatangaza, kwamba malaika aliyepiga baragumu ili mlima mfano wa mlima wakao moto ukatupwa juu ya bahari, na hayo mataifa yaliyokuwa yana sifa za mafuta, sifa za kutengeneza silaha za mabomu nyuklia na kila kitu, ziko katika hali ya sintofahamu na giza na tufani kuu. Mungu akubariki wewe ambao umenifuatilia tangu mwanzo hadi mwisho. Amen.